Breakfast. Lakini breakfast inategemea kama utakunywa turungi, kama utakunywa uji, kama utaweka tashi, kama utakunywa maji moto, kama utakula maharagwe kavu, inategemea. Kwa hivyo breakfast pia huwa ni muhimu, iwapo utakula kitu kizuri ama utakula kibaya, unajua hiyo siku naweza kula chapati kama nane hivi, kama wengine wanakula hata 10. Hiyo nasema Mungu ni mwaminifu na anatenda. Kwa hivyo hii ni neno la asubuhi, nataka kwenda moja kwa moja kwa kulisoma na kulisikiza haraka haraka, ili tupeane nafasi kwa upande mwingine. Hebu tufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo 22, Mathayo 22 kuanzia 35 hadi 40. Mathayo 22 35. Kulingana na research Mungu ameniwezesha siku ya leo, nataka kuangazia hiyo maneno matatu manne kwa ufupi, kwa sababu haya ni maneno yanachanganya sana. Mathayo 22 35 40 inasema hivi, nitasoma kwa Kiingereza. One of them, an expert in the law, tested him with this question. "Teacher, which is the greatest commandment in the law? Which is the greatest commandment in the law?" Jesus replied, that is where I am going to be, to dwell. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Plus strength somewhere is there. This is the first and greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophet hang on these two commandments. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready? Are you alert? Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu ni wa kutenda. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu yako, kwa akili yako, kwa whatever, whatever. This is what confuses people. Hii maneno matatu manne matano inachanganya watu. Leo nimechukua hiyo jukumu ya kuelezea wewe unayesikiza haya maneno matatu manne. Penda Mungu wako kwa moyo wako. Penda Mungu kwa moyo. Moyo, kuna tofauti kati ya moyo? No. What is the difference between heart and soul? What is tofauti kati iliyoko kati ya soul na heart? Mara kwa mara tumesikia mtu akikufa akiwacha dunia hii, wanasema nini? Weka roho yake mahali pema peponi. Hawawezi kusema weka moyo wake mahali pema peponi. Weka roho yake mahali pema peponi. Roho yake peponi. Kuna roho na moyo. Kuna roho na moyo. This is two different things. Ingawaje zote ziko ndani ya mwanadamu, ziko ndani ya mwili, ziko ndani ya maisha ya mwanadamu. Moyo, something touchable. Moyo ni kitu iko ndani ya mwanadamu, touchable, inaonekana. Soul is untouchable. Soul is untouchable. Weka roho yake mahali pema peponi. We convert roho, soul ni kama spirit, ni hewa iliyopulizwa mwanadamu akaanza kuwa mwanadamu. That breath that was breathed in human being from the creation is what we call soul. Soul. Now, wacha niongee juu ya moyo moja baada ya ingine. One heart, so many branches. Moyo ni moja na mambo mengi. Ukiangalia mwanadamu na mambo yake na moyo mmoja ile Mungu alikupea, utashangaa sana, millions and millions. For example, leo Wewe ulisema kwamba naenda kanisa. Same same moyo ile yako hiyo ikasema usiende kanisa. Hii imekuwa ngapi? Mbili. Sijui leo niende, hapana. Sijui leo wacha niende kesho. Sijui leo niende niibe, hapana. Leo wameweka mbwa kali, wacha niende kesho. Hii inakuja mioyo ngapi? Mbili. One heart creates so many branches. Mungu alipotuumba akatuweka dunia, akisema alitupea moyo mmoja, roho moja. Tunapokuwa dunia hii wanadamu tujizalisha, tuna express saturate hiyo moyo inakuwa na branches chungu mzima. Ushaye kufikiria kwenda mahali ukakanzo ukasema moyo inanikataza nisiende. Leo nachanganyikiwa leo sijui nifanye nini. Una create moyo mbili tatu ndani ya moyo moja. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka umpende na roho hiyo alikuumba naye moja. That unnecessary branches, that creation of branches inside yourself, destroyed in the name of Jesus Christ. Remain with one heart which God created you with. Mungu alikuumba kwa moyo moja. Hiyo moyo mmoja uliumbwa nayo hiyo, wacha branches ya kusema leo niende niibe nisiibe, kesho sitaenda kanisa, sitaenda kupangia Mungu branches, kufanyia kusababisha so many branches. You know Sunday ni siku ya kanisa. Unaweza kuwa na matatizo mengi, unaongea hii, unaongea ile. Mungu anasema mpende kwa roho moja, ile roho uliumbwa nayo, ukijua kwamba wewe ndio mteule, wewe ndiye aliumba peke yako, wewe ndiye alichukua nafasi dunia ikakuumba vile ulivyo. Kwa hivyo wewe mpende na ile roho aliweka ndani yako, ile branches na create on this world, kusema hata siendi, najua kwamba hakuna, hayuko mtu, hata nikiomba sitafanikiwa, hata nikienda kuiba nitaiba tu, hata leo wacha hizo branches mingi mingi ndani yako zinasababisha unapangia Mungu time ya kuja kanisa, unapangia Mungu siku ya kusoma Biblia, unapangia Mungu siku ya kufunga, unapangia Mungu ABCD. No, God does not. Mungu hataki vitu kama hiyo, anataka kubaki na moyo moja. Ukienda kanisa unaenda, ukienda kufanya lingine unaenda, ukienda nyuma unaenda, ukiabudu unaabudu, kama ni kufunga unafunga. Haleluya! Sio vitu vingine matoatoa. Penda Mungu wako kwa moyo mmoja, yeye alikuumba nayo. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mungu anataka uwe na msimamo. Mungu anataka uchukue uamuzi. Mungu anataka uamue kwamba nafanya hili na lile, sio hii, sio hii, hiyo hii, hapana. Hiyo branches ndio Mungu hataki, anataka ubaki na moyo mmoja. Haleluya. Tukienda kwa Saul,
Umeambiwa usikatekate, uichukue ikiwa yote mzima all.
tukienda kwa Saul, nimeongea hapo nyuma kwamba Saul rest his soul in eternal peace. Mwanadamu anapokufa ni nini huwa inamtoka? Mwanadamu anapokufa unasikia mwingine amenyongwa, amefunikwa mahali hapa, hewa ikakosa kutoka na mwisho wake ikapatikana. Hiyo hewa ndani ya mwanadamu, hiyo hewa ndani ya mwanadamu ndio Mungu anataka nipende ukiwa hai, nipende ukiwa hai. Worship God with your soul. Nipende ukiwa na uhai. Utakapoondolewa kwa hiyo uhai, hautapenda Mungu tena. Soul, mpende Mungu kwa nguvu yote, mpende Mungu kwa hali ukiwa hai. Sio ngoja ukufe, sio ngoja utoke dunia hii ndio mpende Mungu. That is why it says love your God with your soul. Penda Mungu ukiwa hai, shughulikia Mungu ukiwa hai. Hiyo uhai itataka kutoka, hiyo hewa ndio abudu Mungu, hautamuona, haiko tena. Biblia inatuambia kwamba tumwabudu tukiwa na pumzi, tumwabudu tukiwa hai, with your soul inside you. Hewa itakapokuishia, ndugu na dada, hauna cha kusema. Hewa itakapokutoka, hauna cha kumtumainia tena. That's why Biblia inasema tumpende Mungu wetu kwa moyo wote, kwa roho yote. So I have explained two things, roho na soul. Soul ni hewa ile inakupea uhai, ile ulipumuliwa ndani yako siku ya kwanza ukaanza kupumua, that's what we call soul.
Rest in peace, rest in eternal. Iye itakaposimama, iye inawekwa mahali pema peponi. You can't see it. It's like spirit. You can't see it. Lakini unapumua. Mimi ninapopumua hivyo hawezi kuniona, lakini iko ndani yangu. Itakapoisha hautaiona tena, itakuwa mwisho wangu. Ile itabaki hapa ni mwili, lakini hewa ile ilitoka ikaenda kwa Mungu, ndio inawekwa mahali pema peponi. Haleluya! Msifu Mungu wako, mtumikie Mungu wako, mwabudu Mungu wako ukiwa hai. Ongeza Mungu wako ukiwa unapumua. Lilia Mungu wako ukiwa unapumua. Sherekea ushindi wako dunia hii ukiwa umepumua, unapumua. Usingoje hewa iishe ndio anze kusherekea Mungu. Penda Mungu wako ukiwa hai. Strength, nguvu. Penda Mungu wako nguvu yote. Wacha niulize swali la kiuzushi hapa. Wacha niulize swali, na from kwa hiyo swali tutapata experience, nguvu, strength. Penda Mungu wako na nguvu yote. Kwa nini? Tuna magari mingi sana kwa barabara, kuna malori kubwa kubwa, ingine kuna ingine Scania, kuna ingine inaitwa Leyland. Bwana asifiwe. Nataka kuja kwa strength. Penda Mungu kwa nguvu yako yote. Nataka kuangazia nguvu ya kwa Mungu yote. Hizo magari matatu, nataka kuchukua kisabu magari mawili kwa barabara. Tuko na Leyland, tuko na Scania. Kweli si kweli? Iko. Unaona kwamba hiyo Scania kwa mlima inapanda mzuri sana, inaenda sana, lakini Leyland kwa mlima haipandi, haina nguvu, haina nguvu. Na Scania ikienda mahali pa mteremko inaenda sana, lakini Leyland haiendi sana, inaenda kwa mlima. Ikienda mahali pa mteremko Isuzu inaenda zaidi. What is it there between Scania and Isuzu that makes it more powerful? Ni nini iko kwa Scania inapanda mlima na iko kwa mlima? Nini iko ndani yake? Kuna ile kitu inaitwa nguvu. Nguvu ile kwa Scania imewekwa kwa Leyland. Ile nguvu imewekwa kwa Leyland sio ile imewekwa kwa Isuzu, na zote ni makali. Kuna nguvu tofauti. Kuna nguvu tofauti kwa wanadamu. Wewe uliokolewa, wewe ambao uko hapa, uko tofauti na yule mtu wako nje. Wewe uko tofauti na yule mtu wako nje. Una nguvu tofauti kulingana na mtu wa nje. Uliookoka ukamtambua Mungu, you have added advantage, so you are privileged to move. Una kila sababu kupanda milima kuliko yule mtu wako nje. Wewe ni Scania, unaweza kupanda milima kwa urahisi kwa sababu una nguvu. Nguvu iliyoko naye ndani yako, ulipewa nguvu tofauti na ile mtu hajaokoka, aliyemtambua Mungu wake hapa saa hii, anayemwabudu Mungu usiku na mchana, anayemtegemea Mungu, ako tofauti na ile mtu ako nje. So you are Scania, not Leyland. Hallelujah! Una nguvu. Mungu anasema kwamba nitumikie na nguvu yote na akili yote. Wewe unapoenda Mafo, tunaenda crusade. Yesu tukafike huko, tunaenda crusade, watu wamejaa nyumba, lakini wewe mtu wa Mungu ulio umeamua hapa kwenda crusade, lakini hautafanya bidii uingie, utafika tu kwa mlango sema watu wamejaa, wewe ni Leyland. Watu wamejaa sana, sina wasiwasi, si hata nikaa hapa nje nimefika Mafo. Wewe ni Leyland, sio wewe, sio Scania, wewe sio nini, wewe ni Leyland. Hauna nguvu ile ambayo Mungu alikupea. Uko na tofauti sana na watu wa nje. So jitibisheni sana, tumia hiyo nguvu sana uingie kwa sababu una nafasi, kwa sababu umepewa kibali, kwa sababu umepewa extra nguvu. Tumia nguvu ukiwa hai. I am explaining kile kiko ndani yako ni tofauti na kile kitu kiko kwa mtu yule ako nje. Wewe uliokoka ni tofauti na ile mtu wako nje. Wewe matendo yako inazidi kuwa tofauti na ile mtu wako nje. Unaweza omba kitu ifanikiwe, lakini sio huyo. Unaweza kemea pepo ukuondoke, lakini sio huyo, kwa sababu kuna extra charge in your life. Bwana asifiwe sana. Uko na nguvu zaidi kuliko nguvu ya watu wengine. Tumia hiyo nguvu ukiwa hai. Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Strength. Tumia nguvu yako ukiwa hai. Tumia ile uwezo ulipewa na Mungu Kuliko ile yako nje. Tumia nguvu upande milima kuliko hawana. Kuna wengine hawezi kufika hapa. Ukiangalia huko nje ni watu wengi sana kuliko wale ambao tuko hapa. Sisi tuko na extra nguvu, tuko na nguvu zaidi kuliko yule mtu wako nje. Sisi tunafanya biashara, lakini Sunday tunafunga, tunakuja kanisa. Sunday tunajua kwamba ni siku ya Mungu, hatuwezi kumisuse Sunday, so we are more powerful kuliko mtu wako nje. Tumia strength, tumia nguvu yako ukiwa umepewa na nguvu sawasawa. Pewa nguvu na Mungu, itumie sawasawa. Uliyopewa more power, don't misuse it. Mungu alikutambua akakupea nguvu zaidi, kama vile alipoumba Leyland, waliotengeneza Leyland walipea kidogo, walijua hii haiendi, hii inaenda kidogo, wakapea Scania nguvu mingi sana kuliko gari ingine. So vehicle, we are all humans, but you are more resourceable than any other human outside there in the name of Jesus Christ. Kwa wewe uko na advantage. Tumia nguvu kwa uwezo wako, kwa akili zako kumwabudu Bwana. Tuko pamoja? Wako kwa uwezo wako, kwa nguvu yako, kwa akili yako. Nimeongea juu ya soul, nimeongea juu ya heart, nimeongea juu ya strength, nguvu. Sasa wache tuende kwa akili. Akili ni ile kitu iko inaweza kufanya wewe mwanadamu. Tumia akili yako kumwabudu Mungu wako. Tumia akili kufanya Mungu wako. Wewe huwezi kuamka tu asubuhi uende kwa barabara. Wewe huwezi kuamka tu asubuhi uende kwa njia ya gari ya whatever, utakongwa. Tumia akili. Haujatumia akili yako hata kidogo, kwa sababu mahali unapotumia akili, kuna wakati unatakana kuabudu, kuna wakati unatakana kufunga, kuna wakati wa kutakana kuomba, kuna wakati, kila kitu ina wakati wake. Lakini wewe unapotumia akili ni tofauti sana na yule mtu. For example, waenda wazimu kwa barabara, wewe una akili unaelewa kwamba natakana kumwabudu Mungu. Wewe una akili unajua kwamba Jumapili ni siku ya Mungu. Wewe unajua kwamba siku hii ndio inatakana ABCD. Mpende Mungu wako kwa akili yako yote, kwa mapenzi yako yote, kwa uwezo wako wote, na yote itawezekana. Akili ile ulipewa na Mungu ni tofauti na akili ya ile mtu wako nje. Akili ile Mungu aliokoa akakuweka hapa, wewe ni tofauti sana na watu wengine. Wewe unatenda kinyume na watu wa nje. Kwa hivyo tumia akili yako kulingana na vile uwezo ulipewa na Mungu, na yote itawezekana katika jina la Yesu. Mambo mengine matatu ambayo nataka kuongea juu yake haraka haraka, mtu kwa sababu ya muda nisiende kwa part 2, wache part yetu hiyo na tuwache kwa sababu muda inaenda sana. Ninge explain zaidi kuhusiana na mambo mengine, strength and whatever whatever, na nipee vitabu ili mngeweza kusoma, lakini kwa sababu ya neno, wacha nipee vitabu, mtasoma hiyo vitabu mkiwa na nafasi yenu, msome hiyo vitabu mkiwa na nafasi yenu, mtaona vile ilivyo. Love your God with excessive exclusive love. Mpende Mungu wako pekee, mpende Mungu wako pekee, na yote itawezekana. Katika Mathayo 6:24, wewe usome hiyo. Love God with your superfasting love. Mathayo 10:37 39 ama Luka 14:26. Penda Mungu wako pindukia. Unapopenda Mungu wako pindukia. Hii ni kitu ya ajabu sana. Hatusipende baba yako mama yako kwa sababu ya ABCD. Mungu ataona wivu. Mungu anasema nipende mimi peke yangu. Unapopenda mtoto, unapopenda mama, unapopenda wazazi huyo huyo, Mungu anasema bana, hata msasa atakushawishi siku moja usikuje Jumapili, usikuje kanisa. Mungu atakushawishi usitoe fungu. No, akasema penda Mungu wako peke yake kuliko mama yako. Hiyo yote inapatikana, nimemwambia Luka, love God with your obedience. James 14:21 14. Love God with persevering love. James 1:12. Unapoenda kusoma hizo vitabu unasikia kitu, unasikia naenda haraka haraka kwa sababu nimesema ya kwanza, soma James 1:12. James 1 verses 12. Utaona kwamba omba Mungu wako Penda Mungu wako kwa kustahimili, kwa kuvumilia, kwa kustahimili, kwa sababu ile itatokea kesho ni tofauti na ile ilifanyika jana. Kwa hivyo endelea kumwomba Mungu wako, licha kwamba unapita kwa changamoto mingi, licha kwamba unafanya mambo mazuri, maovu ama nini, Mungu wako upande wako. Endelea kumwomba, endelea kumlilia, na yeye ni mwaminifu mno, anatenda yasiyotendeka. Ya mwisho kabisa, kwa sababu ya muda, na ilikuwa breakfast, ilikuwa tu breakfast, wache tumalize siku ya leo kwa God allows Peter to sink. Mungu alikubalia Musa kutupwa kwa maji. Let him, lakini hakumruhusu azame kwa maji. God allowed Daniel to be thrown, akatupwa kwa simba. Mungu alikubaliana Daniel atupwe huko. He didn't let him be eaten. Hakuamuru Daniel akuliwe. Ingawaje alitupwa kwa wanyama, hakuamuru akuliwe. Wewe unapita kwa changamoto mingi siku ya leo, Mungu ana jawabu, Mungu ana kusudi juu yako. Usikufe tamaa, usikate tamaa, endelea kumwomba. Iko siku Mungu atatenda na ana uwezo wa kunusuru kulingana na matendo ya aina yote. He promised that he will fight for you. Genesis 14:14. Genesis 14:14. God promised to fight for you. Be ready to receive that blessings. I will never leave you. Hebrews 13:5. Ya mwisho, kuna watu wengine dunia hii wana chakula. Tunapoongea hivi, kuna watu wana chakula kwa manyumba, lakini hawana uwezo wa kula. Lazima wapambe na mashine ndio kule. Na kuna wengine wana uwezo wa kula chakula, lakini hawana chochote kwa nyumba ya kula. Wewe unayonisikia siku ya leo, uko na nafasi ya kula vitu yoyote vile. Uko na chakula na uko na nafasi. Uko na uwezo wa kula. Ambia Mungu asante. Kuna wengine hawana chakula, lakini wanataka wakule. Hawana. Na kuna wengine hawana uwezo hata chakula ya aina yote. Kwa hivyo ambao uko na uwezo wa kula na una chakula, ambia Mungu asante. Kuna watu ndani ya dunia hii wanahangaika zaidi. Chakula iko na hawezi kula, lazima mashini iweko.
Hebu nisaidie hiyo Bluetooth yako kiasi.
Kuna wengine wako mahali mashini iko lakini hakuna chakula. Wewe ambao unasikia siku ya leo, una uwezo, una chakula, ambia Mungu asante. God bless you. Kwa sababu ya morning, jina neno la asubuhi, sitaenda kupita hapo na ni mtu alichelewa. Lakini by the way, hii ndio mnachelewa. Tukifika hapa saa 2 tutakula hii neno vizuri sana. Hata naweza amua kuendelea kwa sababu nyinyi mliamua kuchelewa. Mnakuja hapa saa 3 alafu nakatisha katisha neno langu. Sijui nikatalia hapa hata niendelee. Nani alimwambia mchelewe? Mimi nakuja hapa saa 2, nimejipanga faili mzima namna hiyo. Sasa naruka ruka tu, haieleweki. Hiyo masaa ya nyuma hiyo shetani ambaye anaufanya moyo mbili, nimesema roho mbili hapo. Mara nioshe kwanza, mara nikule breakfast kwanza. Hiyo roho hiyo hiyo hiyo. Nimeongea hapa juu ya practice ndani ya moyo moja. Inasababisha kitambo kanyaga kwa barabara. Umekuwa kambo, umekambo zaidi, mtu anaenda hapa. I hope haitaendelea katika jina la Yesu. Wacha tuamini kwamba next time tutapata nafasi nzuri na kutakuja mapema ili tuongee kwa urefu katika jina la Bwana.